Mambo
Pole sana safari. Hongera nikupe hongera.
tushapoa na tumeingia. Unajua siku zote Simba inapokwenda na sie tupo. Mimi na ndugu yangu Pasi Milioni, huwezi kutukosa, ndo tunamwachia nani naye tu wenyewe.
Mpo. Naona
Lakini licha ya hiyo burudani inayotokea, huwezi kukosa kuifuata.
Sawa, naona mmeongozana ndugu yake Pele. Naona mmeongozana ndugu yake Pele, kocha Mbrazil.
Lazima. Unajua tunapokwendea tunalihitaji kombe ambayo hatujawahi siku zote tunafika tu robo finali tunashuka. Sasa hivi tunahitaji tuingie at least nusu au tukacheze finali au tuchukue kabisa.
Kwenye klabu bingwa maana yake.
Yes, kwa hatutaki hivi. Unaweza kusema kombe la washindi kwa sababu timu pekee ya Tanzania iliyopo kombe la washindi ni Simba, lakini wengine wote liko kwenye kombe la washindwa.
Lipi la washindwa?
Washindwa.
Washindwa.
Kombe la washindwa, walioshindwa kwenye klabu bingwa.
Ni lipi?
Sisi tuko kwenye kombe la washindi wababe. Alafu ukishashindwa kule sasa ndo unakuja huku kwenye kombe la washindwa, ambayo kuna timu moja ipo kwenye kombe la washindwa Tanzania.
Timu kutoka wapi?
Hawa wenzetu
Ni ipi?
Unazungumzia kombe la shirikisho?
la shirikisho ndo la washindwa. Unashindwa kule unaambiwa nenda huku, hauambiwi uende nyumbani moja kwa moja. Umeshindwa kule unakuja huku. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kombe la washindi, wenzetu wapo kwenye kombe la washindwa, ndo wanacheza kule.
Kwani kama mtu unaambiwa hebu kajaribu bahati yako.
Ukajaribu bahati yako ili mwakani na wewe kidogo uimprove uende kule. Kwa hiyo sisi tulidondoka bahati mbaya kwenye kombe la washindwa, na wao wakaongea sana, na wao ndo waliosema kwamba hili kombe la washindwa. Sisi tukasema tawile mwaka huu hatuhitaji tena, msimu huu sisi tuko kule. Lakini wale wote walionani wamedondoka kama kutila mnazi, wengine wametoka kabisa. Pamoja Simba imefanya jitihada kubwa ya kuhakikisha tunaingiza timu nne, lakini wengine wote wamedondoka. Kwa hiyo hawa wenzetu wanaojiita wao mabingwa wako kwenye kombe la washindwa, sisi tuko kwenye kombe la washindi, tunawakilisha.
Na wanasajili zote, tunaona usajili wao.
Usajili wao ni wa maneno, wa maneno.
Kasi.
Siku zote mimi nasemaga usajili wao ni wa maneno, kwa sababu nimekaa nimeangalia, nimemsubiria Bobosi we, wamemposti wote wote, nani nani. Alafu kinachoshangaza sasa, yani anaweza kuanzia Ashura Cheupe anaposti mpaka huyu mpya Ashura Mayuti naye anaposti. Umeona? Kwa hiyo wote wanaposti tu, wanaposti.
Ndio kina nani hapa?
Ashura Cheupe anaposti, Bobosi anakuja, mara Miquissone, alafu na huyu Ashura Mayuti naye anaposti. Yaani wote wanaposti posti tu hivi na hivi, lakini ukiwaangalia na hawa fensi wao hawa mashabiki kama sisi wanaposti, lakini aji mwisho wa siku leo nikaona akachukuliwa mtu ambaye hasotarajiwa kucheza hata Azam. Nimesikia, sijui ni kweli, ni nani anaitwa?
Yahaya.
Hatarajiwi kucheza Azam.
Yahaya.
Si nani anaitwa?
Kwa maana nyinyi wakati mpo kwenye boti mlikuwa mfuatilii fuatilii mitandaoni?
Watu waliokuwa wanakaa, yani kuna watu ile, unajua Simba wanavyofanya usajili kwanza kunakuwa kificho, na wao wanataraji sana kupata zile habari Simba wanamsajili nani. Kwa hiyo wakaona kuna watu wanachukua kile kibichwa gobali wanaweka pale, wanachukua na jezi ya Simba, wakaona huyu wanamchukua Simba. Wao nasikia wakavamia, sikuona lakini nimeshasikia. Kwani wenzetu wamemsajili Mudathir?
Nimeuliza na manyi hamkuona
Wamsajili tayari.
Mimi sikuona, mimi kiukweli nipo kwenye boti, sikuwasha data, sikuona.
kwenye wakati mpo kwenye boti nyinyi mlikuwa hamuoni.
Nimesikia kwa ndugu yangu Pasi Milioni ananiuliza mimi.
Ndio hivyo.
Mimi nikamwambia sijui.
Kwa hiyo ulikuwa na hakika.
Sasa mimi nakuulizieni nyinyi waandishi kwa sababu muda wote mpo kwenye data.
Yeah.
Basi hizo ni taarifa tunakupa hizo.
Wamemsajili.
Mudathir Yahya amejiunga na klabu ya Yanga na tayari ameshaanza mazoezi.
Inshallah baraka kwao, na hichi ndio kitu ambacho wanaweza kukifanya viongozi wao na kuwaambia mashabiki wao ni hichi. Lakini vile vya kusema sijui Konde Boy, sisi tumewaambia Konde Boy labda watamchukua Konde Boy wa yule wa Ameroa. Ndo wanaweza kumchukua.
Lakini sio wa kwenu.
Walianza na Bobosi, unajua Bobosi kapangiwa zote zote, hamna. Nyangula iko wapi? Wewe unadhania kule wanaokwenda wanaosema huyu sijui ana misuli ya paja.
Lakini usajili si haujaisha.
Na hela wanayo.
Sasa unatakiwa kuanza hivi vyuma, uweke vyuma. Si umeona sie tumetikisa mwembe mmoja miembe kede kede.
Kwa kocha.
Tumefanya ile prrrr, zikaanguka nyingi, viroba vingi.
Kwa hiyo na bado.
Saido, umeona kitu alichokifanya kule kote alipokuwa anakwenda, alikuwa sio tape ya mpira wake.
Unampelekaje kule alafu unamuona mchezaji anacheza ile piga mbele tukimbie tufunge kule kwa Tuisila Kisinda. Piga mbele we kimbia kipa kachelewa. Ndo kule. Umeona sasa hivi Saido kaja, Saido mwenyewe anakwambia nilikuwa anakaa loi na muuma nahitaji nicheze na Chama. Saido yule unashangaa unasema kwa nini alitoka Ulaya kuja huku, kumbe bado mdogo.
Bado mdogo.
Niliona clip moja ya Mwalubadu anakwambia huyu alikuwa na kitambi, mbona hamna? Hawa wamemfanya nini huyu? Kawa kijana mbichi. Ina maana yule haongopi, anachosema kweli. Unaona kabisa, unajua Simba mpira wetu sambusa. Piga pasi tu, pasi tunaondoka. Ndio maana pasi milioni yeye anakwambia muda wote yeye mzee wa mipasi tu. Anaikuaga anahesabu. Tumecheza na wajelajela, unaona kabisa anachokunani anapoanzisha mpira touch, tupo tunashambulia. Unaona akishapiga ule mpira, ile pasi lazima aifuatilie. Piga moja, katafuta nafasi, piga nyingine, katafuta nafasi, kapiga ya tatu, ya nne, aidha atafanya yeye madhara au atafanya mtu anayompa atafanya madhara, yani atafunga. Ndio maana unaona kafanya vitu vikubwa kabisa. Mimi nakwambia toka ameanza kucheza timu ya wenzetu ya Ngogwe hadi hii leo, yale mambo aliyoyafanya juzi hakuwahi kuyafanya. Toka amecheza Ngogwe wenzetu, kwa kuwa wale sio falsafa yao ile. Kule Geita ni timu ni ndogo tu, haina watu wa maana kabisa. Unaona leo Chama akianzisha mpira basi unauona anaufuatilia mpaka anaenda kuadhibu, au kama hajaadhibu anayompa anaadhibu. Ndio maana unaangalia Chama ana assist unaona 11, lakini unakaa unamwangalia huyu aloama nazo amefika nazo huku zinafika 7. Sasa huku anapokwenda unaposhangaa, unaweza ukashangaa hadi ligi tunamaliza. Unaweza ukashangaa Simba akawa ana assist, yani Chama, Saido, unaweza ukashangaa wana assist labda kila mtu 25 25, lakini na magoli yes, ukiwa unafunga magoli ndo unapata ushindi.
Lakini mwenye magoli mengi unajua
Tunakaa tunazihesabia pointi. Na siku zote nakwambieni nyinyi, Chiriku mzee hategwi na makapi, na watu washajua. Siku zote alikuwa anategwa na makapi, lakini alikuwa hapatwi. Tukawaangalia walivyokwenda kule Mbalali kwenye mchele, wakamtega na chenga akanasa. Yaani yule mtoto mdogo kabisa akamwekea chenga, mtu mzima akanasa. Kwa hiyo unapokwenda sasa hivi kuna mitimu ipo hapa katikati inashuka daraja. Inashuka daraja. Na ile mambo yao yale ya kaki yanakwendea mwishoni. Wewe unadhania kwani walifikia watakiwa kuleta vikogwa huku unafanya mchezo nini? Wameleta vikogwa huku. Kombe wametuachia. Wamejua na wangekuja Furungwamba unambomoza huku, huku anakuwa na nzugu huku.
Huko kwenye mapinduzi.
Kwani kama kuleta vijana kama wamewaachia hivi.
Si wameleta vikogwa? Ndio sasa wamekuja wanataka nini huku? Nasikia nao wamebeba na makombe makombe mengi wameyabeba, wameyaleta huku.
Bingwa. Mwenyeji lazima Ukweli ni kwamba wamekuja kuwaonyesha watu wa Zanzibar.
Wamebeba na makombe makombe. Sasa hao sasa ndo tunasemaga ile kobwina umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu wanaunga. Yaani kitu chochote hata wanachokifanya kisichokuwa hata cha kukipa nani sana wao wanakipa. Umeona? Simba amefanya makubwa na hayo hayafanya. Makubwa sana. Umeona? Kwa hiyo tunapoelekea sisi tuwaache tu, lakini huku tumewaona wameleta vikogwa. Sasa kwenye hivi vikogwa na unajua kabisa embe kikogwa uliwa na chumvi, lakini ukimpa mtoto atakohoa. Sasa ndio tumekwenda huko.
Baba Mzaramo, shukrani sana bwana, tutakutana huko.
Wamekuja. Haya, asante.
Asante.
Imetosha.